Ngoja. Alafu kichwa cha ujumbe kinasema baraka za Mungu tangu tumboni mwa mama yako. Halafu kabla sijaenda huko, nataka unisomee kitabu kama sikukosea, Zaburi ya 65 kama sikukosea, na mstari wa 11. Hebu nione panasemaje. Lakini huo sio ujumbe, tunataka ni utangulizi tu. Nasikia niongee maneno haya, sijui ni kwa nini hata siku ya panga nimekuja tu nisome hiyo kichwa na tuendelee, lakini Mungu ananipeleka kwingine. Hebu isome hii kitu, soma hapa tusikie Mungu anasemaje, halafu tuingie kwa neno moja kwa moja.
Zaburi 65.
65 umefika hapo,
Yes, mlango mstari.
Mstari wa 11, soma hapo, sikiza maneno.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako,
Sikiza maneno ya Mungu anasema, umeuvika mwaka huu wa 2026 taji ya mema wema wako. Endelea.
mapito yako yadondoza unono.
Anasema mapito ya Bwana yanadondosa unono. Haleluya! Ameuvika taji ya wema mwaka huu wa 2026. Ameuvika mwaka taji ya wema. Alafu anasema mapito yako yanadondosa unono. Haleluya! Haleluya! Unono ni kitu kingine, unaweza niambiaje wewe sasa? Haleluya! Yanadondosa unono. Maana ingekuwa ni kitu, ingekuwa yani kwa wingi, yani ni kitu ambacho ni kitu kikubwa, ni vitu kwa wingi, ni mambo mengi ama mazuri makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ameuvika mwaka taji ya wema, wema wa Bwana uko katika mwaka huu. Na leo nataka niamshe kupitia nguvu ya Mungu ambayo amenipa leo, baraka zilizowekwa ndani yako tangu hujazaliwa. Najua kuna baraka iko ndani mwako. Vile nilivyo ninaposimama mahali hapa nikiongea neno, haikutokea kwa sababu niliwekewa mkono. Sema amen. Yaani ikiwa mtumishi Nimechanganya wote. Baraka za Mungu tangu tumboni, andika tu hivyo. Halafu mtu anisomee kitabu cha Waamuzi 13:6 mpaka 7. Halafu kuna mtu mwingine atanishikilia katika kitabu cha Isaya 49:4 hadi 5. Kwanza tupate Waamuzi 6:7. Waamuzi 13:6 hadi 7, halafu na Isaya 49 mstari wa 4 hadi wa 5. Tupate mtu asome.
Kitabu cha Waamuzi 13:6-7. Tasoma neno la Bwana. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake.
Sikiliza. Nataka kwa makini, sikiliza vizuri.